Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Twende uchimbaji wa kati, twende kwenye uchimbaji mkubwa. Yaani wale akina Mabariki wale wawe hawa hawa wachimbaji wadogo. Ndio lengo. Kwa hiki chama tunakifomulate vizuri, kiunganishe GUPA FEMATA, mwisho wa siku twende kuwarasimisha hawa waweze kumiliki uchumi wa madini. Mheshimiwa, katika hotuba yangu hii nikupe salamu za mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kwa niaba ya wachimbaji wote tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyofanya kazi, lakini kwa jinsi alivyotuliza nchi. Lakini tunapongeza sana mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2017 yaliyoleta mabadiliko makubwa haya ambayo sasa tunayaona, ambayo pia katika nguzo ya pili ya uimarishaji wa vyama vya wachimbaji madini Tanzania ilikuwa na malengo yake, ambayo lengo kubwa ilikuwa ni kuwaunganisha wachimbaji, kuwaandaa, kuwahamasisha na kuwatangaza wachimbaji wa madini wote kupitia vyama vya madini vya mikoa katika harakati za kuwahimiza. Lakini ilikuwa pia ni kukuza na kudumisha ufanisi katika sekta ya madini ili waweze kuaminika, kuthaminika, kukopesheka na hatimaye kulipa kodi. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa malengo. Hivyo FEMATA kupitia nguzo hii katika kipindi hiki cha miaka takribani 6 ya awamu hii tumeweza kuendelea kuwaunganisha wachimbaji wadogo na wadau wote nchini kupitia vyama vyao vya mikoa, yani REMAS. Imekuwa ni rahisi sana kwa FEMATA kupokea taarifa mbalimbali zinazohusu changamoto za wachimbaji, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini katika kipindi hichi cha miaka 6 FEMATA iliweza kupokea malalamiko na kero za wachimbaji kupitia vikao na hata kutembea na baadhi ya REMAS kwa ajili ya kujiridhisha na kero za wachimbaji wenzetu katika maeneo mengi. Na kero kubwa zilizokuwepo zilikuwa ni tozo ambazo zilikuwa hazifuati utaratibu. Kwa mfano tozo ya service levy na kodi kule chini, mheshimiwa, unakuta kwamba ndugu zetu madiwani wanapotengeneza zile bylaws wakati fulani wanakuja na proposal ambayo inashinda hata sheria mama. Kwa hili na naamini kwamba tulishakupa na ukalitolea mwongozo, tunaamini serikali italichukua. Lakini tulikuwa na tatizo la umeme ambayo kidogo kwa kweli hili lazima nimpongeze naibu waziri wetu wa madini, wa nishati, na waziri mkuu na nishati, waziri wa nishati ndugu yetu Doto Biteko. Kwa kweli kwenye hili anajitahidi sana. Juzi Geita nimemwambia, nimemuomba wakati wa ufunguzi, na mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ninamaliza muda wangu na muda mfupi nitaomba tena, nimepangiwa ratiba tena tarehe 13 kuwakilisha hoja zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama nitapita, kama nitashinda nitaweza kushiriki, lakini kama sitashinda basi rais atakayepatikana nitampa ushirikiano na yeye akaseme. Simnipigie hata makofi jamani kwa yale yaliyopita. Tulikuwa na shida ya barabara mbovu, mitaji, na kwa hili la mitaji, Mheshimiwa Naibu Waziri, nimpongeze waziri wetu wa madini, ameanza nalo vizuri, na kwa kweli alivyoingia ofisini, jambo la kwanza ilikuwa ni mambo ya mitaji. Tulikaa na mabenki tukazungumza. Ndugu zangu viongozi, nguzo hii pia imesaidia kutoa changamoto za utitiri na wa kodi nyingi sana. Wakati ule kodi zilikuwa ni karibu 23% na kodi za wachimbaji baada ya kupeleka zile proposal serikalini zikashuka mpaka 7.03%, na baadaye tukakaa na kamati ya budget, na bahati nzuri mbunge Salu naye alikuwepo humo, kuchakata namna gani wachimbaji watalipa income tax TRA. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa wale ambao hawajui matatizo ya kodi walilalamika, lakini kwa wale wanaojua matatizo ya kodi walifurahia.
Tulitaka tushauri TRA iwe na special tax kwa ajili ya mchimbaji mdogo, a special tax. Na hili sikulitafunia maneno, niliwaambia TRA fact. Mheshimiwa Naibu Waziri, shida tulionao sisi wachimbaji na wasiokuwa wachimbaji, hususan vyombo vya fedha, vinaangalia transaction zinazopita benki, zinaangalia mzunguko wa fedha tunaingia na kutoka, wakidhani kwamba sisi tunapata faida. Kwa hiyo wanakuja na kodi wakiona kwamba sisi tuna faida. Nikawaambia, na wachimbaji ni mashahidi hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mfano wachimbaji walio wengi wakienda kuchimba 100, wanaopata faida ni wawili. Kodi ambayo mnaiona tumeichangia bilioni 677 na wachimbaji wametoa asilimia 40, zinatoka kwenye mitaji ambao wao watu wanauza ng'ombe, wanauza nyumba.